Hii ni historia ya baba yetu Olaiguanani Isaya Lekirony Olonyokie Sendeka 1990 mpaka 2026. Kuzaliwa. Olaiguanani Isaya Lekirony Olonyokie Sendeka amezaliwa tarehe 1 Julai 1960 katika kijiji cha Lendanai, wilaya ya Simanjiro, mkoa wa Manyara, akiwa ni mtoto wa nne wa mzee Olonyokie Sendeka na Bibi Rahel Kaipai Sendeka. Huduma za kiroho. Olaiguanani Isaya Lekirony Olonyokie Sendeka Mkristo, alikuwa ni Mkristo wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT na alibatizwa katika mtaa wa Oloisupuk usharika wa Naberera mwezi Oktoba 2013. Aliendelea kuwa muumini mwaminifu wa kanisa hilo katika kipindi chote cha uhai wake. Elimu. Olaiguanani Isaya Lekirony Olonyokie Sendeka alikuwa na maarifa ya asili na alipitia mila, taratibu na mafunzo yake ya asili. Hivyo alikuwa na hekima, busara na uzoefu mkubwa wa maisha uliomwezesha kuwa msaada kwa jamii yake. Kazi. Katika maisha yake, Olaiguanani Isaya alijishughulisha na shughuli za ufugaji na kilimo, ambapo alijulikana kipaji chake kisichomithilika cha kumfahamu kila mfugo na ukoo wake. Aidha, aliweza kujua ni wapi na wakati gani mifugo ilipaswa kupelekwa kulingana na mahitaji ya msimu. Kutokana na umahiri wake na kujituma kwake, alikabidhiwa jukumu la kuchunga na kuhamisha mbuzi na kondoo wa babu yetu hayati Mzee Olonyokie Ole Sendeka Lolonyari akiwa na umri mdogo na kipindi chote cha umurani wake. Uongozi. Baba yetu Lekirony Olonyokie Sendeka alijaliwa kuwa na sifa nyingi za uongozi zilizo Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT waliomlea kiroho. Shukrani zetu pia kwa madaktari na wauguzi wa hospitali ya rufaa ya Mount Meru pamoja na madaktari na wauguzi wa Moyo Medicare Clinic Center pamoja na Roshan Polyclinic Arusha kwa juhudi zao kubwa na huduma bora walizotoa kwa mpendwa wetu katika kipindi chote cha matibabu. Vile vile familia inatoa shukrani za dhati kwa ndugu, jamaa, majirani na marafiki waliotukimbilia na kutufariji tangu siku hiyo tulipopata msiba huu hadi leo tunapokwenda kuupumzisha mwili wa mpendwa wetu Olaiguanani Isaya Lekirony Olonyokie Sendeka. Hakika Mungu awabariki. Tunasema hakuna cha kuwalipa ila Mwenyezi Mungu pekee ndiye anayeweza kuwalipa. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Sere baba yete bera nguruwe.
Bwana Yesu asifiwe. Wanangu wote, kwa maana watoto wa kaka zangu wote, kwa tukio la leo tukiongozwa na Molemeti pamoja na mama zako wote, wapendwa wananchi na waumini wenzangu na Watanzania wenzangu, Bwana Yesu apewe sifa.
Kama walivyosema wanangu wale waliokuwa kusoma historia ya baba yao, shukrani zetu za kwanza ni kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe ambaye alitupa zawadi ya kuwa na kaka yetu. Tunashukuru pia wazazi wetu wote wawili waliomlea vizuri kaka yetu. Tunashukuru Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, sio tu katika kumlea kiroho, lakini hata leo kumombea katika ibada hii takatifu. Na msaidizi wa askofu, tukubalie kwa niaba ya familia yetu utupelekee shukrani za dhati kwa mkuu wa dayosisi yetu na kwako wewe mwenyewe pamoja na msaidizi wako mkuu wa jimbo na mchungaji wetu wa ushirika na wachungaji wote kwa kazi na heshima kubwa mlioipa mtaa wetu, ushirika wetu, jimbo letu, lakini zaidi familia yetu Wanasimanjiro. Kama kuna nguzo kubwa niliyokuwa nayo katika kipindi cha utumishi wangu ni viongozi hawa wa dini, viongozi hawa wa mila na Wanasimanjiro kwa ujumla. Miradi unayoiona mingi zingine tumepata kupitia kwenye asasi za kiraia, na wengi pia nawashukuru. Siku ya tukio ilipotokea, sisi tulilia kabla, na tumepata nafasi ya mwezi mmoja kumuuguza kaka na mheshimiwa msaidizi wa askofu. Kama kuna watu wako hapa, 90% au 80% wamenipigia simu za kutaka kujua hali ya kaka yangu, au niseme nusu yao walipigia simu kujua hali ya kaka yangu. Ana marafiki wengi, ni kwa sababu hatukuwa na muda. Ruvu yote, kata ya Loiborsoit, kata ya Ngorika, kata ya Ruremit, Kitwai, njoo kata zote za Orkesmet, Ndonyengi Jape, njoo Langa yote, njoo na Berera, nenda msitu wa Tembo, nenda Naisinya, Ishambarai, Mererani, nenda Komolo huko Simanjiro proper mpaka Emboret na Gosiret, kata zote za Simanjiro baba askofu zimewakilishwa hapo, zote ziko hapa. Sio tuna madiwani, madiwani wako hapa, viongozi wa mila wapo, marafiki zake wa rika zote, kwa sababu yeye alikuwa ni rafiki wa rika zote, wako hapa. Lakini siku hiyo baada ya tukio, kesho yake tu mtu aliyeniamsha asubuhi, mke wangu ananiambia, hebu oga haraka, maana sio kama utaoga utafanya nini, Onesimo yuko nje. One pamoja na kuwa mkurugenzi wa kampuni kubwa, lakini Mungu aendelee kujalia tu moyo wa kujishusha. Ulikuja kwangu ukanisubiri mpaka nikaamka. Niliogopa tu kuoga, nilivaa migolole yangu nikatoka kumuona, maana nilikuwa mavazi ya haraka. Hatujakaa muda, akaja bilionea akiongozana na mheshimiwa diwani pamoja na mwenyekiti wa chama. Ile ni familia Boma ya Kuriani ilikuja kuniona. Bilionea yupo, diwani yupo, mwenyekiti wa chama bosi wetu yupo, pamoja na Daniel Matei. Kwa hiyo na wao wakaja kusaini baada ya Dani, baada ya Wene na wasaidizi wake, basi uongozi wa chama wa wilaya ulichukua nafasi ya kwanza kuendelea kutufungulia daftari lile la pole na la rambirambi. Kwa hiyo nataka nichukue nafasi mwenyekiti wa chama wa wilaya kushukuru wewe na kupitia kwako nimshukuru kaka zako wote wawili bilionea. Kwa hiyo nataka niseme na washukuru nyinyi mlionianza kuja kunifariji. Na baadaye wakaungana wote. Mnaona wenzetu kutoka IPP Media, kampuni za Reginald Mengi, mliona gari ya Bonita hapa. Watoto wangu ambao ni watoto wa Reginald Mengi au wadogo zangu, pamoja na mdogo wake pia ambaye anaitwa Wile Ngushi yuko hapa. Wote waliamua wasema, bwana, hii habari ya soda mzee, tunakupa credit. Kama nimeongeza kwa sababu najua hapa nitakaa wiki. Lakini zile mlizonipa zilikuwa zinatosheleza sherehe.
Tunawashukuru sana. Lakini kwa namna ya pekee nataka nichukue nafasi hii kuishukuru serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Nataka niwaambieni kama kuna mafanikio yamepatikana katika serikali ya awamu ya sita ni kuboresha miundombinu ya afya. Katika hospitali ya Mount Meru ambako kaka yangu alilazwa, hakuna huduma tuliyokosa na dawa tuliyoikosa. Iliwezekana kuingia kutoka Nairobi siku hiyo na iliwezekana kuingia kutoka India kwa ndege siku iliyofuata. Na haya mahusiano haya na jitihada za kuboresha hospitali zetu zimefanywa na si mwingine bali Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama ya nchi yetu. Kwa hiyo kwa namna ya pekee nataka nichukue nafasi hii kwa niaba ya familia yetu na kwa niaba ya jamii yetu kuendelea kumtia moyo mama ili aendelee kufanya kazi na hasa kazi nzuri aliyoboresha vituo vya afya na zahanati. Umeme leo, mwenyekiti wa mkoa, mimi nadhani ndio nimekuwa mwasha umeme wa mwisho katika wilaya ya Simanjiro, kwa maana kitongoji cha mwisho. Nilianza kutoa umeme kwa vijiji vingine na vitongoji vingine. Mwaka huu na mimi nimepata umeme, nimewasha luku ya kwanza nimelipa jana. Maji yamefika hapa jirani. Na kisha Mheshimiwa Millya, nataka niseme kwa namna pekee namshukuru sana ndugu James Millya, mbunge, alifika nyumbani kwangu na akatunga mkono. Mheshimiwa Kiruswa, Mheshimiwa Lekaita na waheshimiwa wabunge wa mkoa wa Manyara, Mheshimiwa Regina Ndege, Mheshimiwa Sara Msafiri, wabunge wote wa mkoa wa Manyara walituunga mkono. Kwa hiyo mwenyekiti wa mkoa, tupelekee shukrani.